Sasa tunaposema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali, kwenye hivi vyombo vya kidijitali tuna matumizi yasiyofaa na matumizi yanayofaa. Sasa tuhakikishe kwamba matumizi tunayotumia kwa watoto wetu yanakuwa ni yale matumizi yanayofaa, kwa sababu kupitia hivi vyombo vya kidijitali tuna watoto wetu wanafaidika kupata taarifa mbalimbali, na wanasaikolojia wanasema kwamba mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 6 akili yake au ubongo wake unakuwa hauna kitu na unakuwa ni ubongo ambao uko tayari kupokea chochote kinachokuja kwenye akili yake. Sasa katika umri huu tujitahidi kuhakikisha kwamba kile ambacho mtoto anakisikia ama anakiona kinakuwa ni kile ambacho kinaweza kikamsaidia. Na tunasema mtoto ni mtu yeyote ambaye ana umri kuanzia miaka 0 mpaka 18 kwa mujibu wa sheria yetu au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika huu umri watoto wetu wanakuwa chini ya wazazi. Sasa kuna muda ambao mtoto anakuwa shuleni, lakini kuna muda anakuwa na mzazi. Sasa ni wajibu wa wazazi na walimu kuhakikisha kwamba muda wote ambao mtoto yuko shuleni ama yuko nyumbani anatumia vizuri hivi vyombo vya kidijitali ambao ni hivi nilivyosema, simu. Inawezekana pale nyumbani mama au baba ana simu, lakini tuhakikishe kwamba tunafuatilia mienendo ya watoto wetu wanavyotumia hizi simu. Unaweza ukadhani kwamba mtoto anafahamu sana kuliko wewe mzazi kutumia simu, lakini ukawa hufuatilii ni kitu gani anakiangalia kwenye hiyo simu. Na katika dunia ya leo ni kwamba vitu vingi vinawekwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tusipofuatilia hawa watoto wetu vitu gani wanaangalia huko, akili zao kama nilivyosema kwamba kuanzia umri wa miaka 0 mpaka 5 akili inakuwa haina chochote. Sasa inakuwa ni ina hamu ya kusikia chochote kinachokuja kwenye akili yake. Sasa tusipozingatia tunakuwa tunawaharibu watoto wetu.
Kwa majina naitwa Rose Nazar, ni mratibu wa shirika la PDF. Sisi kama PDF kwa kirefu ni People's Development Forum. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na shirika la kimataifa ambalo ni Plan International. Tunafanya kazi kwa pamoja hapa Tarime kwenye kata 9. Kata za Mwema, Pemba, Mbogi, Ganyange, Bumera, Kiore na Nyakonga. Hizo ndo kata ambazo tunafanya nazo kazi. Na kazi ambazo tunazitekeleza kwa pamoja hasa kabisa ni kumlinda mtoto, watoto wote kwa ujumla, lakini hasa watoto wa kike na vitendo vya kikatili. Naposema vitendo vya kikatili namaanisha ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba mtoto wa kike anapofanyiwa vile vitendo vya ukeketaji, basi yeye anakuwa, tunaamini kwamba ameshakuwa tayari kuolewa, na hapo anakosa kutimiza zile ndoto zake ambazo amekuwa amejiwekea, na kama taifa zinakuwa linamtegemea yeye kutimiza zile ndoto zake. Tunafanya shughuli mbalimbali kwenye kata hizo 9, zikiwemo kumjengea uwezo mtoto, namna ya kujiamini, masuala ya midahalo mashuleni ambako tumeunda clubs mbalimbali ambazo zinamfanya mtoto wa kike pamoja na watoto wa kiume kujiamini, kujitetea na kuweza kujisimamia wenyewe kama watoto.
Hesabu, kwa sababu inaonekana kuna watoto wengi wanaomaliza shule na hawajui kusoma. Kwa mradi upo ili kuhakikisha inapunguza idadi ya hawa watoto ili waweze kujua kusoma, kuhesabu pamoja na kuandika. Kwa hiyo mambo makubwa tunayofanya ni kujenga uwezo kwa walimu, lakini pia ili kuhakikisha mtoto anapata hiyo elimu bora, tunafanya matamasha ya michezo, tunafanya midahalo, lakini tunatoa mafunzo kwa wazazi. Lengo kubwa ni jamii ijue.
aweze kujifunza vizuri na aweze kuelewa. Lakini pia kama shirika tunajitahidi kuhakikisha hatumwachi mtoto yeyote mwenye umri wa kwenda shule aweze kuandikishwa na kupata fursa ya elimu. Kwa hiyo basi tunasaidia watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye ulemavu, wanaoishi na ulemavu, lakini pia na watoto wa kike ambao wamefikisha umri wa kwenda shule na kwa namna moja au nyingine hajaandikishwa shule, basi hao watoto wanapobainiwa tunawasaidia vifaa saidizi na mahitaji ya shule ili kuhakikisha watoto hao pia wanapata fursa ya kusoma. Kwa shule zilizoko kata ya Itiryo, ninaamini karibia kila shule tuna hao watoto wa kike na watoto wenye ulemavu ambao tumeanza kuwasaidia tangu mwaka 2000 mpaka hapa, na tunafurahi kuona wapo wanaoendelea, japo kuna wengine bado wanakabiliana na changamoto, wanajikuta hawafiki mwisho, lakini lengo ni kuona kwamba hawa watoto wanasoma vizuri. Basi sasa tunapoadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika, sisi kama taasisi tunaendelea kutoa wito kwa wazazi pamoja na jamii. Tunafahamu kwamba mtoto kama mtoto wakati mwingine anaweza asijue kama yuko katika mazingira hatarishi au akafahamu yuko kwenye mazingira hatarishi lakini hana sauti ya kuongea. Kauli mbili inatukumbusha kuzingatia usalama wa mtoto. Kwa hiyo sisi kama wazazi ni wajibu wetu ambao tunaweza kupaza sauti kwa mtoto, basi tuwe sauti yao, tuwalinde na vitendo vyote vya kikatili ambavyo vinawaweka kwenye mazingira hatarishi. Tuwatengenezee mazingira salama ya wao kukua na kujifunza, kwa sababu tunafahamu ni taifa la kesho ambalo tunalitegemea. Tukumbuke tu kwamba usipowekeza mahali usitegemee kuvuna kitu kizuri. Kwa hiyo tukitaka tuone matunda mazuri kwa watoto wetu, ni lazima tuwekeze kwao, tuwape elimu, tuwatunze, tuwalinde na tuwape haki zao zote za msingi.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.